Iko Nini. So jana kuna vile US Homeland Security ilibaki imerelease list inaitwa Worst of the Worst, and basically walikuwa wanabonga juu ya the worst people from all over the world wale wamekuwa arrested na wako set for deportation. So of course vile nilisikia hii story, one of the places that I ended up going to was also like the actual website to search for like people coming from Kenya, because unajua nataka kujua like Wakenya wanafanya nini hizo maside za US. So ukifinya nini Kenya inasema you've been selected, participate in a brief survey. No thanks, sitaki kuparticipate. Wacha nione kama imeleta Wakenya. Sawa, so imetuletea Wakenya. So wacha tucheck ma crimes Wakenya wanadu wakiwa hizo maside za states. Sasa ni the worst of the worst. Tucheki mse wa kwanza na pia tutrai kuangalia kama ni wase wana deserve our pity or not. So mse wa kwanza ni anaitwa ni Alfred Obiero. So Alfred Obiero ako convicted of assault, driving under influence, inaonyesha liquor na domestic violence. Okay, assault nitajitetea niseme sijui nani ali assault, sijui kama ilikuwa self defense ama zi. Driving under the influence, very stupid. Najua hiyo ni like one of those things that you just don't do. You are putting other people at risk and not just yourself. And then domestic violence, unajuaga my views on that, can never support that. So umse iko masai za Colorado Springs, and I don't think US is going to miss him, najua. And tukitoka hapo tunaenda kwa mse mwingine. Mse mwingine anaitwa nani jo? Anaitwa Bethuel Gathu. So Bethuel Gathu aliarrestiwa place inaitwa Chowchilla, masai za California, convicted of robbery. Na hii raia lazima nishindwe jo. Yani uko America umeamua tu iko nene, I'm going to rob. I'm going to rob in America, the land of life in prison, maximum security, akina Sing Sing, Pelican Bay, Rikers Island, Angola. Yani mpaka hiyo country iko na jela inaitwa Angola jo. Alafu unaenda kufanya robbery huko. Hii raia jo. Hey. Alafu kuna msee mwingine anaitwa Patrick Mwangi, driving under the influence, San Antonio, Texas. All I can say is addiction is a disease, and I understand why they feel like they need to deport him, because I'll put other people's lives in danger. But I also understand, like, I've never struggled with substance abuse, but do I think someone who's struggling with substance abuse is the worst of the worst? Not really. And that's the same thing tasema juu ya Daniel Cathy, driving under the influence. That's the only crime. Tukicompare originally na ira ya ilikuwa inaitwa Alfred Obiero, ilikuwa na crimes kibao. So that's different. So hawa wawili driving under the influence. Damn man, America nasikiaga number one, it gets very lonely because you're always alone. So I don't know man, how worst of the worst? Okay, not convinced. Halafu kuna raia inaitwa Isaac Githinji, ilipatikana masai za Apache Junction, Arizona. Hii raia ni flight to avoid prosecution and confinement. Hii raia, I don't know how I feel about this. This is actually sad, sad. I understand. I understand. Flight to avoid prosecution. Sijui crime alicommit. They should have told us the crime that he committed. Au msee alishikwa hizo masai za Apache Junction, Arizona. So Isaac Githinji, pole Githinji, utakuja Kenya upate kuwa kuna Githinji mwingine. Kwa sasa watu wako set up kudeportiwa jo. Sasa utapata kuna Githinji mwingine iko zile za Githinji mwingine. Okay. Alafu tukitoka hapo tunaenda kwa raia inaitwa Moses Okoth. Moses Okoth jo ni aggravated assault with a weapon. Hii raia ilipatikana masai za Nashville, Tennessee. Aggravated assault. Mimi nikikasirika bwana, mimi nikikasirika, yani hata sijali kama niko America, nikikasirika. Nimekasirika. Na raia ilitoa hizo. So saizi US pia wameambia tukikasirika tumekasirika, rudi kwenyu. So Moses jo, what happened man? Like risking it all for aggravated assault? I don't know man. I don't know. Alafu tukitoka hapo kuna hii raia isiyo ya kawaida wasi walikuwa wana share na mimi, and I don't know why. Hii raia inaitwa Clement Mulovi. So Clement Mulovi kwa masai za Houston, Texas, convicted of fraud. Oh damn. Damn, damn, damn. Considering what's happening in Minnesota, that becomes super tricky because a few people shared this with me. Kuna msee pia aliniandikia like this guy used to be a pastor in Texas. Yes, and yeah, alafu msee akaniambia jo, he's a fraud like Habakkuk. Habakkuk is not a fraud. He's not a fraud, bwana. No, I'm not a fraud. So yeah, hii raia iko masai za Tennessee.
Sijui kuna watu walikuwa wanasema alikuwa pastor, so I don't know how that happened. And if you're deporting this pastor, why not the other one? Sinajua yule mwingine sitamtaja. Kutoka hapo tunaenda kwa raya fulani inaitwa Mohamed Chekchekani. Yes, hii raya iko kidnap ya minor. Damn. Alafu pia RICO jo, Racketeer Influence and Corrupt Organization Act. So hii raya sijui kama ilienda ikajoin gang. Hii raya jo sijui jo, kuna a RICO charge. RICO charge waga ni tricky cause mkiwa like in that criminal organization alafu one of you commits a crime, all of you can be held liable. So tuseme iko nini ingekuwa ni gang gang, alafu we all part of the gang, alafu hii anaenda commit crime ashikwe, alafu ikuwe ni RICO, si wote tuna go down. Najua everyone else that has been involved, actively involved in iko nene, like si wote tuna go down. So that's how RICO charge inakuwaga dangerous. So mse sijui ni what he did. Tukitoka hapo tunaenda kwa raya sio kawaida, inaitwa nani jo? Inaitwa Moffat Mureithi. Moffat Mureithi ilipatikana masai za Seguin, Texas, convicted of dangerous drugs. This one I also need more details. Was he selling? Was he using? Substance abuse, that's addiction is a disease, najua. So I don't know, man. That one I don't know. Ikikame to Moffat Mureithi, I'd need to know, was he selling? If he's selling, is the worst of the worst. If he was using, cause whatever, he's struggling with addiction, I feel like treating him would have been better than treating him like a criminal. But unajua, tukitoka hapo tunaenda kwa huyu, unasikia ni mother anaitwa Naserian Montet, alipatikana masai za Spanish Fork, Utah. Yeye ni assault na violation of a court order. So sijui nani alimchezea udem akasema iko nene. So assault inakaa pia ni one of the problems wase wako nayo. Violation of a court order, hapo utajua kabisa jo, hey, haujui. Alafu jo kuna raia isiyo ya kawaida kutoka Kenya jo, hata siko surprised jo. Francis Mugai, masai za Burlington, Massachusetts, receiving stolen property. Buda jo, si lete tufanye hivyo alafu tuiuze alafu tupate do. So Francis Mugai, I'm sorry man. Kuja tu karibu Kenya. Karibu Kenya, mgeni karibu Kenya. Okay, shit. Damn, nimesahau jo. Hakuna matata. Kenya nchi nzuri, hakuna matata. Okay. Alafu na nani tena? Kuna Anthony Karia, Seattle, Washington, for fraud, false statement na hit and run. Damn, hit and run, dude, hit and run. Damn, man. Fraud, of course. False statement. Damn. Okay. So hiyo fraud, alido fraud plus false statement. Alafu iko masai za Seattle, Washington. Buda wewe karibu tu Kenya pia wewe. Wewe yako there are too many crimes for me kuanza kuuliza more details. Alafu tukitoka hapo jo tunaenda kwa raia inaitwa Boniface Boro. Boniface Boro shida yake jo inakaa tu, unajua mimi mwenyewe nilikuwa na dread but hii raia inakaa tu iko nana. Zile za Alafu unacheki jo story zake, aggravated assault with a weapon, stolen property jo. Hii raia ilipatikana masai za Marietta, Georgia. Boniface Boro, ukirudi Kenya siko na ubaya. Boro, Boro mimi siko na ubaya Boro. Nilikuwa nafanya tu podcast, sitaki maneno mengi. Hata huko Twitter wamenicancel. Wamesema mimi ni mtu mbaya kabisa, lakini mimi si jambazi. Sawa, Boniface Boro. Tumalizane. Alafu tukitoka hapo tunaenda kwa raya jo inaitwa Kevin Gunyanyi jo. Yuko Lancaster, Pennsylvania. Hii raya jo, shit. Huh? Assault, threat, terroristic state offenses, threat, terroristic state offenses. Alafu simple assault. So inamaanisha hii raya imefanya so much assault mpaka inabidi wa classify assault zake na the simple assault. So kuna assault za hii raya iko nene, alafu kuna zile assault za da. Hiyo ni simple assault. So kuna hii raya, alafu hiyo threat terroristic state offenses, like damn, Kevin Gunyanyi, damn. Alafu tunaenda kwa raya fulani jo. Hii raya ilifanya zile crimes za Kenya kabisa. Alafu ni kama imepigwa na zile orange, inaitwa Collins Keanche, convicted of forgery of checks na money laundering. Hii raya ilisema sitoki Minnesota kama nimesota. Yeah, masai za St. Cloud, Minnesota. So this is where this dude waliniwa. So yes, these are the 15 people. And kitu imenibamba ni out of all this sijaona wa Somali, kwa sababu naogopa Wasomali wa Somalia wakicommit crimes, because the money still comes to Kenya, nikuwa na assume that they end up being classified as Kenyan, but unajua wakienda huko ka refugees, they have to claim inaitwangwa nini, they have to claim Somalia. So namaanisha hizo noma za fraud hazitu nini. But hey, hao ndio say 15. Vile nimesema, I'm not fully convinced with some of them. Some of them I feel like the crimes are too inaitwa small to be called the worst of the worst. But some of these dudes, man, like aggravated assault, weapon, stolen property, hii ni raya tu ina deserve tu kuwa Kenya jo. Ikuja hapa alafu jo, damn, kitu nachukia juu ya siku hizi na internet ni the fact that kitambo unajua ungekuwa deported alafu rudi tu mtaani tu na watu wasijue. Siku hizi jo unakuwa reported jo, tunakungoja tu kwa airport jo. We try kumagine ni ile raya ya kustamp airport ka, alafu unajua hizi raya zikideportiwa hizo deportiwa kwa pamoja jo. So unafika pale, unaona raya imetokea Boniface Boro, yaani ule mtu alifanya mambo ya stolen property, aggravated assault na weapon, nakwambia hata bila weapon wewe takutandika, acha ujinga. Na achana hiyo raya ka kidogo jo, nacheki straight from Minnesota, Collins Keanche amekuja jo, iko nene, forgery of checks na money laundering. Hiyo unamtolea tu za ovyo. Buda jo, si tuachie za chai jo. Unakatia tu nakatia hiyo raya tu mapema na story za do. So yes, this is inasemekana ni the worst of the worst, and yeah, this story ya US and deportations, it end up ki happen. I think it's one of the stories that's going to keep making the headlines. And yeah, let's see what happens, man. But if you're out there, if you're a Kenyan, vile musemaga jo, there are crimes you can get away with hapa Kenya zile huwezi get away nazo huko nje. So just don't commit crimes, man. Just be a good citizen. Alafu hii driving under the influence, man, I don't know what to say about this, but you're putting other people's lives in danger. Nacheki kitu kama ile ili happen ule dem anaitwa Candy Soita, where she got drunk and ended up driving on the wrong side of the road, and two people ended up losing their lives. So this is what happens when you drive under the influence. And I know a lot of people will be like, you know what, gari ujipelekaga home nini. No, don't do it, man. Don't do it. I've been in situations whereby I've seen people driving under the influence. Ile mi time nikidrive tunapitana na msee na niko zile za damn. Na pia I've been in situations whereby I've been carried by someone who's under the influence and I didn't like it, because I'm like, don't do that, man. Don't do that. You enjoy your nini, but alafu kuna zile situations where utashindwa la mwafu kama yuko najua msee yuko under the influence, how did you kuna situations where you find yourself in a situation where you can't get yourself, uko like pale, like uko stuck na mtu, alafu unapata huyu mtu ana misbehave, so you end up in situations kama hizo. So yeah, are this the worst of the worst? That's according to the US, but still according to oh, that's according to the Department of Homeland Security, DHS. But tukitoka hapo, wacha nicheki story fulani. Kuna story nilicheki jo, hii story kwa inakaa ni kama fiction jo, and this actually happened. Mpaka ilibidi niulize Grok, is this real or AI? Alafu Grok ikabaki imeniambia it's real. A Beechcraft Baron plane made an emergency landing on I-95 in Brevard County, Florida on December 8, 2025, colliding with a car. Dashcam footage from Spectrum News matches reports from CNN, Fox and others. Driver had minor injuries. Like, damn. Alafu sasa wacha tucheki nini yenyewe jo. So unacheki tu ki plane, like dashcam ina capture plane ikikuja, alafu inaenda kwa highway inaangukia ndai fulani. Vile msee alisurvive jo, sijui jo. Na cause alisurvive with minor injuries. Survive with minor injuries. And yeah man, this is crazy. This is crazy. This is one of those things ile nakwambiaga vile kifo ukuja, cause I think, and it's a survival mechanism, but sisi kama humans tunakuaga na hii theory that kifo itakuja in a specific way. So hakuna mtu waga kwa highway akifikiria that anaweza angukiwa na ndege. Unajua it's just not one of those things. Like hata kuwa unapitaga around JKIA every day, the last thing in your mind inakuaga ndege inaweza toka juu ibaki imeland juu yako. Hii ni ndege ndogo, so inamaanisha kuwa unatumiaga Lang'ata Road, you never think that ndege inaweza toka Wilson ibaki imekulandia, but you come to realize that life inakuaga that random and we never know what's going to happen next. And yeah, this is now the situation we end up with ya nini. So yeah, hiyo ilikuwa ni America's the worst Of the worst. Iko Nini ni the festive season, so wacha nikuulize jo, hii time yote umekuwa ukisikia mwafa anasema Lemfi, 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 usha try Lemfi? Kama huja try, baki umejua kuwa Lemfi iko na the most competitive exchange rates, alafu pia unza baki umepay directly kwa paybill na till numbers zile ziko Kenya. Alafu pia unaweza baki umesend ama umereceive do, whether uko US, uko UK, uko Canada ama uko UAE. So nangoja nini? Changamka, tumia promo code EKONENE, alafu utabaki umepata pia a $20 sign up reward on your first $50 transaction. So nangoja nini? Changamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.